Jihurumie kabla haujachelewa. Watu wengi baada ya umri wao kwenda sana mbele wanagundua kwamba walitumia muda wao kufanya kazi kwa bidii, walitumia muda wao kuhangaika, kukimbizana na ndoto zao, kitu ambacho sio kibaya, lakini waligundua kwamba walikosa muda wa kujihurumia wao wenyewe. Taasisi moja inaitwa Hanspaul iliwahi kufanya utafiti ikagundua kwamba 50% ya watu duniani huwa hawaendi kabisa likizo, hawachukui kabisa likizo. Na 45% ya watu ambao wanafanya kazi huwa wanafanya kazi weekend na siku za sikukuu pia. Sababu mojawapo iligundulika ni kwa sababu watu wanaona kama vile wana muda mchache, wengine wanaona kama vile hakuna namna, lazima nifanye ninachopaswa kufanya. Sasa ingawa ni kweli unatakiwa kuwa na bidii kubwa sana kuelekea malengo yako, lakini yako mambo manne unayotakiwa kuyakumbuka kila wakati unapoendelea kufanya kazi. Jambo la kwanza ni kwamba hakuna siku mambo yataisha. Hakuna hiyo siku. Hakuna siku tutasema kwamba kazi imepungua sana. Hakuna siku tutasema kwamba mambo yamepungua sana, kwa hiyo inatakiwa nipumzike. Hapana. Usipojitengea muda wako mwenyewe binafsi wa kupumzika, utakwenda na laptop nyumbani, utafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku, na kadiri unavyokuwa na bidii na bidii ndivyo ambavyo mambo yanazidi kupile na kupile. Kadiri umri unavyokwenda, kadiri majukumu yanavyoongezeka, hivyo vitu havitakuja kupungua. Kwa hakuna siku katika maisha utasema eti kwamba sasa hivi nina mambo machache. Watu ambao wanaendelea kufanikiwa watakwambia kwamba kadiri unavyoendelea kufanikiwa ndivyo ambavyo muda unakuwa finyu sana. Kwa usipojitengea muda wako binafsi, wa kwako mwenyewe, wa kusema kwamba nahitaji kupata muda wangu wa kupumzika, nahitaji kupata muda wangu wa kujifurahisha, nahitaji kupata muda wangu wa kurecover nguvu nilizonazo, hakuna mapumziko utakuja kuyapata kwenye maisha. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulielewa ni kwamba hakuna wakati mtu atakwambia eti pumzika. Haupo wakati. Watu kadiri unavyofanya kazi, unapokuwa na bidii ndio wanafurahia, na wengine wakigundua una bidii kuliko wao ndio watakuwa wanakusukumizia vitu kufanya. Kwa hiyo hakuna siku eti watu watakaa chini watasema jamani, huyu jamaa yuko busy sana. Jamani, huyu jamaa anafanya kazi sana. Hem tumuombe apumzike. Hem tumpunguzie kazi apumzike. Hem tumpunguzie majukumu apumzike. No. No one is thinking about you. Watu wataendelea kukufurahia hivyo hivyo mpaka siku utashangaa umecollapse, umeshindwa kufanya kazi, ndio wataanza kusema ah, jamaa lakini kweli alikuwa apumziki huyu bwana. Tulikuwa tunamshauri apumzike, apumzike. Kwa hiyo hakuna siku eti watu watakaa watakwambia kwamba pumzika. Usije ukajidanganya. Watu kikawaida ni selfish. Watu ni selfish. Hakuna atakaye kuambia. Kwa usipopata muda wa kujihurumia wewe mwenyewe, mara nyingi hakuna mtu atapata muda wa kukuhurumia. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kuelewa ni kwamba pengo lako linazibika. Linazibika, pengo lako linazibika. Usije ukajidanganya ukasema mimi bila mimi ofisi mambo hayaendi. Bila mimi unajua watu hata mambo yatafanikiwa. Ni uongo. Hata wale watu wakubwa maarufu duniani wenye vyeo vikubwa duniani walipofariki, ndani ya muda mfupi tu vyeo vyao vilizibika, nafasi zao zilizibika, na wewe pia nafasi yako itazibika tu. Kwa hiyo usije ukajidanganya tu ukasema wewe ni mtu ambaye nafasi yako au kitu unachokifanya hakuna mwingine anaweza kukifanya duniani. Eti kwa sababu hiyo ndio unajikosesha kupata mapumziko, unajikosesha kupata muda wa kupata nguvu upya. Hapana, nafasi yako inazibika, cheo chako kinazibika, kitu unachokifanya kinazibika, watapatikana tu watu mbadala. Kwa hiyo usije ukajiumiza kwa kudhania kwamba eti wewe hakuna mtu ambaye anaweza kupata nafasi yako. Wako watu wengi ambao hata katika maofisi walikuwa wanaambia wewe bwana, njoo tu hata weekend, njoo tu, bila wewe hakitawezekana kufanyika, bila wewe. Siku wamepata ajali, wamepata ulemavu, ndani ya siku mbili, ndani ya siku tatu, ndani ya wiki, ndani ya mwezi kapatikana mbadala. Wako watu wengine baada ya kufariki mbadala ulipatikana, na maisha yanaendelea kana kwamba hawajawahi kuexist. Usipojihurumia utashangaa umeondoka duniani. Hawa wanaokuambia kwamba bila wewe vitu haviwezi kufanyika ndio watakuwa wa kwanza kusema kwamba huyu mtu alikuwa anajioverwork, huyu mtu alikuwa anajioverdose. Tafuta muda, jilazimishe kupata muda wako wa kupumzika. Ya mwisho ni kwamba usipopumzika utaishia njiani, na ni lazima uelewe hilo jambo. Usipopumzika utaishia njiani. Mwili wako sio chuma. Hata chuma ambacho kama ni gari linapumzika. Huwezi ukaliendesha tu masaa yote miaka yote bila no, lazima lipumzike, lazima libadilishwe oil, lazima lifanywe service, matairi ya kisha lazima yabadilishwe, maji yatakiwa kuongeza, coolant itakiwa kupewa pa. Kuna vitu lazima vifanyike. Na wewe mwili wako ndivyo hivyo hivyo. Ukiufanyisha kazi mfululizo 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 mfululizo, kuna siku utaishia njiani. Hiyo bidii ambayo unayo, hayo maono ambayo unayo, utashangaa yameshindwa kutekelezeka kwa sababu umeshindwa kuendelea mbele. Kumbuka, your longevity is very important to the equation of your success. Kwamba utakuwa na afya na kuishi kwa muda mrefu kiasi gani ni jambo la msingi sana kwenye mafanikio yako. Kwa hiyo usije ukakaa sehemu ukafikiri kwamba kuna siku watu watakwambia upumzike. My friend, if you don't take care of yourself, perhaps no one will take care of you. Jaribu kujihurumia kabla haijawa too late. Hao ambao leo wanakuambia kwamba fanya fanya bila wewe fanya, kuna siku hao hao Watakulaumu. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia kuna mfano mzuri sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Musa. Musa alikuwa anakaa asubuhi anawaamua wana wa Israeli mpaka jioni. Siku moja mkwe wake anaitwa Yethro akaenda kumtembelea, akampa ushauri mzuri sana. Akamwambia Musa, ukifanya hivi utakufa kabla wakati wako. Ukifanya hivi utaishia njiani. Cha kufanya, gawa watu, wape watu majukumu, wafanye vitu vidogo vidogo. Vile vigumu sana ndio vikufikie wewe. Alichokuwa anajaribu kumwambia nini? You need time to rest. Na wewe pia unahitaji muda wa kupumzika, unahitaji kujihurumia. Usipojihurumia, pengine hakuna mtu atakuhurumia. Ningependa nikukumbushe kwamba if you don't have time to rest, you'll be laid down for the rest of your life. Usipokuwa na muda wa kupumzika, pengine utapumzika siku ukipumzika, unapumzika moja kwa moja. Ningependa uniandikie hapo chini kwenye comment, unafikiri ni eneo gani la maisha yako ambalo kwa sasa hivi seriously unahitaji kuweka bidii kupumzika? See you at the top.